Ni Pena TV. Kuingia kwa Tanzania katika mkataba wa soko la kibiashara ya kimataifa la Afrika, fursa kwa wafanyabiashara. Taasisi ya Elimu Zanzibar yaandaa mwongozo wa mwalimu wa kufundishia darasa la saba. Hali ya wasiwasi ya tanda katika mji wa Isiolo nchini Kenya baada ya shambulio la mauaji ya watu 9. Uhali gani mtazamaji wa Pena TV popote pale ulipo, karibu katika Pemba wiki hii. Langu jina ni Ali Othman, na moja kwa moja tuanze taarifa zetu kwa taarifa ya kuingia kwa Tanzania katika mkataba wa soko la kibiashara ya kimataifa la Afrika kutajwa kwamba ni fursa kwa wafanyabiashara. Taarifa kamili anayo Fatma Suleiman.
Kuingia kwa Tanzania kwenye mkataba wa soko kuu la kibiashara la Afrika ni moja ya fursa muhimu itakayowasaidia wafanyabiashara nchini kukua endapo watatengeneza bidhaa zenye ubora utakaopelekea ushindani ndani ya soko hilo. Akizungumza na wadau wa biashara, asasi za kiraia na taasisi za kiserikali katika mkutano wa siku mbili juu ya kujadili uundwaji wa sera na uchambuzi wa biashara Zanzibar uliofanyika kiwanda cha Makonyo Wawi Chake Chake Pemba, Mkurugenzi wa mipango na utafiti Zanzibar, Nana Mwanjisi, amesema huu ni wakati wa kujipanga kuzalisha bidhaa zenye ubora zaidi kwa wafanyabiashara.
Kwa hiyo soko hili la Afrika mojawapo ni fursa kwamba tujipange kujua kama kuna soko kubwa linalokuja wala kwa ajili ya Afrika, ambao mazao yetu sasa au bidhaa tunazozalisha ziweze kuenda kuingia katika masoko hayo. Ni soko kubwa ambalo tunatarajia. Kwa hiyo tujiandae kwanza tunaanza kiakili kuweka utayari kwamba mbali na masoko hayo ya makanda ambao ya Afrika Mashariki pamoja na ile SADC, lakini kuna soko kubwa zaidi hilo la Afrika.
Aidha amesema endapo wafanyabiashara watashindwa kuzalisha bidhaa zenye ubora, hawataingia kwenye ushindani wa soko kuu la Afrika, jambo ambalo litarudisha nyuma juhudi za serikali za kuwainua wadau wa biashara nchini.
Wajibu wetu kama wizara, kama nchi, kuendelea kutoa uelewa na katika ile kutekeleza ule mkakati lazima tuwafikie wananchi, wazalishaji, wale private sector wanaozalisha, SME, wenye viwanda, ili waweze kufikia hayo masoko, lakini pia na kuimarisha hizi taasisi zetu za viwango na ubora.
Mapema afisa mdhamini Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Pemba, Ali Suleiman Abeid, amesema wafanyabiashara wa kisiwani Pemba na Zanzibar ni vyema wakatumia fursa hiyo kuimarisha biashara zao.
Tuwachukue haya mafunzo ambayo tumeyapata sote kwa pamoja, tukayafanyie kazi katika taasisi zetu ambazo tunatoka, kwa sababu naamini kuna wadau wa serikali na kuna wadau ambao si wa serikali. Sote kwa pamoja tutashirikiana tuweze kwenda kutekeleza kile ambacho tumekipata hapa, maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, basi yataweza kupatikana kupitia hizi sera ambazo tutakuwa tunazisimamia.
Wakizungumza katika mkutano huo, baadhi ya washiriki wamesema bado wanakabiliwa na changamoto nyingi katika kuzalisha bidhaa zenye ubora, ikiwemo kukosa vyeti vinavyotambulisha biashara zao nje ya nchi.
Na quality ina maana tujue kwamba je, zile content ndizo ambazo zimeelezwa mule, ili wenzetu once, kwa sababu na hakika once baada ya kuingiza bidhaa itabidi waicheke kwamba je, ziko sawa na kweli ziko zimeangalia timely na kila kitu. Kwa nafikiri eneo hili ni vizuri serikali kuweza kujipanga.
Tukiangalia upande wa uzalishaji wa bidhaa hizi, watu wetu bado wako kwenye level ya chini. Sasa miongoni mwa vigezo vinavyoiwezesha bidhaa kuweza kuuzwa hasa kutoka nje ya visiwa vyetu ni hiyo certification. Lakini wengi walioanza kuzalisha wana complain kwamba certificate inakuwa gharama ni kubwa mno.
Wajasiriamali wadogo wadogo ambayo inakuta katika maeneo tofauti, ikiwemo kwenye imezungumzwa pale mambo ya certificate wapewe zile za ubora ili bidhaa ziweze kutoka, yani ziweze kuuzika ndani ya soko la ndani, soko la kikanda pamoja na kimataifa. Lakini hivi vitu bado, yani utekelezaji wake ukiviona, ukivisikia huko chini, huvioni kama hizi sera kweli tunazo ambazo zinatuongoza kufanya mambo haya ili watu waweze kweli kutoka, kwa sababu tunaweza tukasema tuna nini, tumeandaa sera, tunatanua soko kwa kila mmoja aweze kuingiza bidhaa, lakini kama sie wenyewe Tuloandaa hizi sera hatukufikiria vizuri watu wetu huku chini, itakuwa baada ya kutoka sisi kutoa vyetu, itakuwa si kazi yetu ni kupokea zaidi kuliko kutoa.
Kubwa akiingiza mzigo 15%, huyu 15%, mimi 15%. Na nikija kumuuzia mtu anakuja kununua futari, natakiwa nitumie mashine za EFD kumtoza mlaji wa mwisho, pia alipia 15%. Sasa nashindwa kuelewa, sijui serikali imekusudia nini au wataalamu wamekusudia nini, au labda ndio hilo jambo ambalo tumelizungumza jana kwamba reality na fact haziendani. Kwa hivyo naomba nalo hili tuliangalie, halafu tuone linakaa pahala gani. Serikali inataka mapato, lakini yawe ni mapato ambayo yana uhalisia, isije kuwa kwamba tunamkamua ng'ombe halafu hatumpi hata majani wala maji, mwisho inakuwa hana tena cha kukamuliwa.
Fatma Suleiman.
Asante sana Fatuma Suleiman kwa taarifa hiyo. Wadau wa elimu wanaoshiriki warsha ya mapitio ya mwongozo wa kufundishia darasa la saba wametakiwa kupitia kwa umakini mwongozo huo ili waweze kuchangia namna bora ya kuandaa mwongozo huo. Saida Ali anatuarifu zaidi.
Ushauri huo umetolewa na mratibu wa Taasisi ya Elimu Bi Asha Sudi Nassor wakati akifungua warsha ya siku 3 ya mapitio ya mwongozo wa walimu wa kufundishia darasa la saba katika ukumbi wa kituo cha walimu Michakaeni.
Leo tumeitana hapa kwa ajili ya kupitia na kuimarisha miongozo ya kufundishia mihtasari ya darasa la saba. Kama tunakumbuka, takriban sote tumeshiriki katika kuimarisha mihtasari ya darasa la saba, na tukasema kwamba hii lazima, kwa sababu mwalimu anatakiwa awe na kitabu cha mwanafunzi na teacher's guide.
Kwa upande wake, mkuu wa mafunzo ya mitaala Taasisi ya Elimu Zanzibar Bi Hafsa Abdultalib amesema taasisi imechukua hatua hiyo ili kusaidia walimu wanaofundisha darasa la saba ili waweze kufundisha kwa ufanisi muhtasari mpya.
Tuelewe kwamba lengo la kutuleta hapa ni kuweza kuja kutoa maoni yetu ama ushauri kuhusiana na, naweza nikasema, supporting document au guideline ya darasa la saba ya mwalimu au kwa ajili ya kumsaidia mwalimu kutokana na mihtasari ya darasa la saba.
Naye mkuu wa divisheni ya ukuzaji mitaala ya elimu maandalizi na msingi Taasisi ya Elimu Zanzibar Bi Fatima Herikoba amesema mwongozo huo utajumuisha pia uchambuzi wa mada kwa ajili ya wanafunzi.
Tayari eh? Sababu muhtasari ndio unaenda kwenda kutoa kitabu cha wanafunzi pamoja na kiongozi cha mwalimu. Lakini kulingana na haja kama ilivyosemwa kwamba hatukuwa na, sababu tuko katika mwendelezo wa upitaji mtaala. Kwa hiyo kwa ile dharura iliyotokezea, ili kukidhi haja, tumeona tuandae mwongozo ambao utaweza kutumika kwa mwalimu pamoja na wanafunzi kwa wakati.
Nikiripoti Saida Ali, Pena TV.
Shukrani Saida kwa taarifa hiyo. Iwapo ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kipindi hewani ni Pemba Wiki Hii. Mimi ni Ali Othman. Naam, kimataifa kuna hali ya wasiwasi katika mji wa kaskazini mashariki wa Isiolo baada ya watu 9 kuuawa na watu wanaoshukiwa kuwa ni majambazi. Undani wa habari hii na nyinginezo za kimataifa, tujiunge na Salim Khamis.
Mpenzi mtazamaji wa Pena TV, ni wakati wa kukuletea angalau kwa muhtasari yale yaliyojiri katika rubaa za kimataifa. Tulifungue pazia la kimataifa na kule nchini Kenya. Hali ya wasiwasi ya tanda katika mji wa Isiolo, Kenya baada ya shambulio la mauaji. Kuna hali ya wasiwasi katika mji wa kaskazini mashariki wa Isiolo baada ya watu 9 kuuawa na watu wanaoshukiwa kuwa ni majambazi. Waliouawa walitekwa na washambuliaji walipokuwa kwenye ufugaji wa ngamia na mifugo mengine Ijumaa jioni. 7 walikufa mara moja na wengine walifariki kutokana na majeraha mapema siku ya Jumamosi. Wengine watatu wamelazwa hospitalini huku wakiwa katika hali mahututi. Biashara zimefungwa katika mji huo wenye shughuli nyingi baada ya wakazi kufanya maandamano katikati ya mji, huku wakifunga barabara na kuwasha moto kupinga mauaji hayo. Usalama umeimarishwa katika eneo hilo baada ya kikosi maalum cha polisi kupelekwa kuwasaka washambuliaji hao ambao walitoroka na mifugo Baada ya shambulio. Kwengineko ni kule Pakistan. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan ameondolewa mamlakani baada ya bunge kupiga kura ya kutokuwa na imani naye. Washirika wake kadhaa na chama kikuu kwenye muungano na chama chake hawakumuunga mkono kwenye kura hiyo, huku akimlaumu kusababisha kuanguka kwa uchumi wa Pakistan na kushindwa kutekeleza ahadi alizoziahidi kwenye kampeni. Khan awali alijaribu kuzuia kura hiyo kwa kulivunja bunge na kuitisha uchaguzi mapema, lakini mahakama ya juu nchini Pakistan iliamuru kura hiyo iendelee. Upinzani ulishinda baada ya bunge wapatao 174 kupiga kura ya kutokuwa na imani na Imran Khan. Bunge la Pakistan lina jumla ya viti 342. Spika wa bunge Ayaz Sadiq alitangaza matokeo mapema leo Jumapili baada ya kumalizika zoezi hilo la kupiga kura lililochukua takribani saa 13. Wabunge wachache tu wa vyama vilivyo katika muungano na chama cha Imran Khan cha Tehreek-i-Insaf au vuguvugu la Pakistan la haki walihudhuria kikao hicho. Yeye mwenyewe hakuhudhuria. Na hatimaye Kiev. Ofisi ya waziri mkuu wa nchini Uingereza Downing Street imethibitisha kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson anakutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mji mkuu wa Kiev. Msemaji wa ofisi ya waziri mkuu amesema waziri mkuu amesafiri kwenda Ukraine kukutana na rais Zelensky binafsi ili kuonyesha ushirikiano na watu wa Ukraine. Watajadili uungaji mkono wa Uingereza wa muda mrefu kuisaidia Ukraine na waziri mkuu atatenga fedha za usaidizi mpya wa kifedha na kijeshi. Watu wamekuwa wakiambiwa waondoke haraka iwezekanavyo kutoka katika jimbo la Luhansk mashariki mwa Ukraine, huku makombora yakiendelea kuongezeka pamoja na kuwasili kwa vikosi zaidi vya Urusi. Anasema gavana wake Serhiy Gaidai ameiambia televisheni ya kibinafsi kwamba watu wamekuwa wakiambiwa waondoke haraka iwezekanavyo kutoka katika jimbo la Luhanski mashariki mwa Ukraine, huku makombora yakiendelea kuongezeka pamoja na kuwasili kwa vikosi zaidi vya Urusi. Anasema gavana wake Serhiy Gaidai ameiambia televisheni ya kibinafsi kwamba asilimia 30 ya wakazi bado wamebakia katika miji na vijiji katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo, imeripoti shirika la habari la Reuters. Hii inakuja huku kukiwa na tahadhari kwamba Urusi inapanga kuimarisha mashambulio yake katika jimbo la mashariki mwa Ukraine la Donbas ambalo linajumuisha Luhansk, huku likitaka kubuni ardhi inayounganisha na jimbo la Crimea lililoitwaa awali. Mwisho wa habari za kimataifa kupitia Pemba wiki hii na Pena TV. Ulikuwa nami Salim Khamis, hadi wakati mwingine, asante na kwa heri.
Shukran Salim kwa taarifa hizo za kimataifa. Na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi cha Pemba wiki hii. Ulikuwa nami Ali Othman. Kwa heri katika Pemba wiki hii, panapo majaliwa tukutane wiki ijayo.